Nafuata Bulumba TV moja kwa moja kutoka Mboko ndani ya sekta ya Tanganyika, na hii ni taarifa ya habari ikiletwa nami Imani Ebonja Esperance. Yaliyomo mabadiliko ya namna ya 15 Desemba 2023 kusafirisha maji yabadilishwa na kuleta hofu kubwa kwa wakaaji wa kijiji cha Luamba mjini Mboko. Ziara ya Rais Makobola ilikuwa muhimu sana kwa wazalendo kama alivyodai jenerali wa wazalendo Mtetezi Kibukila. Kuna hayo na mengine mengi, karibu. Habari kamili, usikose kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama vile YouTube, TikTok na Facebook. Pia usikose kutupigia kwa maoni zaidi katika namba hizo zinapita hapo chini kwenye skrini yako. Akizungumza na vyombo vyetu vya habari, Bwana Malenga Idi Mamba ametiwa hofu kwa namna idara ya maji mjini Mboko imepanga mfumo wa kutembeza maji kwa ajili ya matumizi ya wakaaji. Tulipotaka kujua nini kifanyike, tumsikilize.
Hofu nimeuona ni kwa ajili gisi wametia mtambo. Kawaida yetu mtambo unatokaga ku source unaingia ku reservoir. Ukitoka ku reservoir unakuja unakamata tambarare yote ya ngambo ya juu ya barabara mpaka unaenda kusite ya pili kwenda kubasikama. Kuna maunganisho yenye nakwaka kubasisimbi inashusha mtambo wa kwenda ngambo ya chini. Sasa kwa mwaka huu tumeona maji yametoka Kabondozi ku reservoir na yameshushwa mara moja mpaka kushuka ngambo ya chini. Sasa tumehesabu katika kijiji cha Luamba chote hatukuona kwenye zile tio zao zimepita. Sasa tumejiuliza hizi bomba zenye zimetiliwa katika eneo hili zitaleta maji ya kutoka wapi? La pili, kuna bomba zimoja katika kijiji hichi cha Luamba zimeachwa bila kujengwa. Tukajiuliza kwa nini zimoja zimejengwa na zingine hazikujengwa. Hilo nalo likaleta hofu. Na kwa siku ya leo mimi mwenyewe nimekwenda kuwauliza wahusika, hivi nyinyi mmeshusha maji hapa, sisi kwa leo tutakunywa nini? Wakasema tumeunganisha maji yote yameshuka ngambo ya chini. Yaonyesha muulize wakuu viongozi watia faunde wawaambie kama nyinyi mnaweza kuwa asosia sasa kwa ile reservoir yenye iko ngambo ya kule Mboko ikuje huku. Tukakuwa tumeishiwa kwa sababu mara nyingi tunakuwa tunacheza na altitude. Maji kama yanaanza toka chini kupanda juu, mara nyingi huwa yakikauka, lakini yakitoka juu kushuka chini huwa hata wakifunga kwenye reservoir utaona maji yamebaki kwenye installation pale kubomba yenyewe. Ndio yenye imetuletea hofu, na nimeona watu walikuwa wamekwisha kujazwa jazba, lakini nimewaambia mwache kwanza, tutawauliza watu wa Tia Fund. Na hivi ninajitayarisha, sitalala leo bila kuwaona watu wa Tia Fund ili nipate kuwauliza eneo hili lote la mgini wa Luamba mpaka kufika kipande cha mgini wa Cité 4 kule, sisi tutakunywa maji kutoka kwenye bomba gani?
Akiojiana nasi kwenye simu, jenerali wa wazalendo Bwana Mtetezi Kibukila amefunguka kusapoti Rais Antoine Felix Tshisekedi kwa kuonyesha thamani ya wazalendo. Tulipotaka kujua nini walichokizungumza na rais, ametoa majibu yafuatayo.
Ndio, wakati tulimwona rais kwanza tulifurahi. Unajua sisi kwa ujumla sisi mjini Kivu mzima hatuyapata rais mwingine hapana wewe bwana Fatshi Béton. Hapo alituita sisi tunashukuru sana na heri mingi tunayo, kwani ile kujua thamani ya mzalendo, thamani ya mzalendo anafaa na akatangaza umesema mzalendo anafaa, Maimai anafaa juu ya kutetea nchi. Hiyo kabisa tunamuunga mkono 100% na hakuna siku tunaweza tukamwacha kamwe, na watu tutasupport na kupigania utawala wetu kabisa ambao anakutana.
Na wewe kama mzalendo, nilihitaji kujua na pamoja na watazamaji wetu wangehitaji kujua pia ni kipi hasa ulichomwambia rais alichoenda nacho kichwani ambacho kinaweza kuleta manufaa kwa ajili ya wananchi wote.
No, ndugu yangu najua ambayo hiyo yaongea ndugu yangu ni vya kindani hiyo bwana. Basi sio kila kitu tunakipitia kwenye radio bwana.
Ndio.
Ah, hiyo ni hiyo.
Tunashukuru sana, tunashukuru.
Natumai kwamba kuna baadhi ya wazalendo ambao wanapatikana maeneo ya huku mjini na wanatembea wanazagaa, na kuna baadhi wanasema kwamba wanawasumbua kwa kuwakera na kuwapiga fimbo. Kwa niaba ya wazalendo unaweza kusema nini kwa kuambia wananchi ambao wanazugwa zugwa na wazalendo wa ngambo ya huku chini?
Nawaza ya kwamba aliyeurusha yote ni rais mwenyewe alipata mzalendo. Hakuna mzalendo, hakuna FARDC, hakuna polisi. Watu wote ni kazi ni moja ambayo tunafanya na polisi na FARDC na Majimaji wazalendo, tunafanya kazi moja ya kutetea nchi yetu. Ikaisemekana ya kwamba hakuna mtu wa kuguza mwingine, hakuna mtu wa kuguza mwingine. Ikiwa kama tabia iko ingali upande ule, ni kuwakomesha wale ambao wanafanya tabia hiyo waiache, kwani hakuna ordre nyingine tofauti na lile rais alikisema wazi tena alitangaza hadharani, mzalendo hakuna, mzalendo hakuna FARDC, wote ni watoto wa moja, lazima washirikiane kufanya kazi ya kutetea Kongo letu na kuchunga nchi yetu kwa usalama. Sasa kama wao wavifanya, lazima wakomeshe, wafuate na kauli ambazo rais alitangaza kwenye vipindi wazi. Ndipo wale watakuwa wapinga maendeleo, hawapendi maendeleo wao. Wale ni maadui, ni maadui. Unajua Kongo, ndani ya Kongo mna maadui wengi sana. Sio ni adui, ni adui. Maadui wa nchi tuwapende, nchi itetewe na watu wote wanaishi kwa ujumla.
Nakushukuru bwana mtetezi, tunakushukuru sana kwa kuzungumza na sisi.
Asante sana, tunashukuru.
Vyanzo vya habari vimedai kuwa mapigano yaripotiwa kwenye milima ya tambarare la Fizi kando kando mwa Minembwe, huku duru zingine zikibaini mapigano hayo na chanzo ni nini. Ifahamike tu kwamba uhariri wa habari wa Bulumba TV bado unafanya jitihada za kuleta uhakika kwa habari. Ni hapa ndipo tumefika mwisho wa habari iliyoletwa na Imani Ebonge Esperance. Tukutane Jumatatu ingine ijayo. Hadi Juma tutakuwa tukifata taarifa za habari Jumamosi na Jumapili kipindi cha The Future. Usisahau kujiabone ku konte yetu kama vile YouTube, TikTok na Facebook. Asante.